Tushughulikie vikwazo vyote vinavyochelewesha maendeleo ya sekta ya viwanda. Ndani ya SADC na ndani ya Afrika tunawekeana vikwazo visivyo vya maana ambavyo havifacilitate biashara miongoni mwetu. Katika mataifa yetu tuna utitiri wa taasisi za udhibiti, utitiri wa kodi, utitiri wa tozo, urasimu wa taratibu za uwekezaji, vikwazo vya mipakani na kadhalika. Hivi vyote tuna wajibu sisi ndani ya SADC countries kuvitoa ili tufacilitate biashara ya viwanda katika nchi zetu. Tano, tuhimize sekta binafsi kwenye nchi zetu kuchangamkia fursa za kuwekeza kwenye sekta ya viwanda. Sekta binafsi ndio wahusika wakuu katika kujenga viwanda. Jukumu la serikali ni kutengeneza mazingira mazuri. Hivyo changamkieni fursa zilizopo na sekta binafsi za SADC ziache kulalamika, ziendelee na challenge na kuzitatua challenge. Hakuna vitu vinavyokuja bure bure. They have to face the challenge instead of complaining every day and then. Message sent and delivered. Sisi sote tu mashuhuda wa vijana wetu wengi wanaotafuta kila mbinu kuikimbia Afrika na kwenda Ulaya au Marekani, hata kwa kuhatarisha maisha yao. Zaidi ya hayo, kutokana na kutokuwa na viwanda, ulali wa biashara kati ya Afrika na mabara mengine umekuwa sio mzuri. Kwa mfano, mwaka 2017 thamani ya biashara kati ya Afrika na Umoja wa Ulaya, European Union, ilikuwa euro bilioni 280, lakini sisi tulinunua bidhaa za euro bilioni 149 kutoka Ulaya na tukawauzia bidhaa za euro bilioni 131. Hata hivyo, asilimia 60 ya bidhaa tulizowauzia zilikuwa ghafi. Sababu kubwa ya urari wa biashara usio sawa ni kwamba sisi tunauza bidhaa ghafi ambazo thamani yake ni ndogo sana. Mathalani, kilo moja ya kahawa ghafi kwenye soko la dunia ni takribani dola ya Marekani 1.5 hadi dola 3. Lakini ili kununua kilo moja ya kahawa iliyosindikwa unalipa wastani wa dola 10 hadi 15. Na hii inathibitisha kwamba Africa produce what it does not consume and consumes what it does not produce. Ni lazima tubadilike mwelekeo huu. Africa must produce, process as well consume.